Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Imekuwa ni neema ya kipekee kabisa Bwana kutukutanisha Alhamisi hii njema ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ya kwamba tukapate kulitumikia kusudi lake tena asubuhi ya leo na siku njema ya leo. Tunaiona neema ya Mungu kwa namna ya kipekee kabisa kwa jinsi ambavyo Bwana anaendelea kuwa mwaminifu kutupigania na kutuongoza katika pendo lake. Ndiyo maana kwa lugha ya kinabii kabisa mtunga Zaburi akasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na sisi tunazo sababu nyingi sana za kulitukuza na kulihimidi jina lake kwa sababu ya mambo makuu ambayo Mungu anatutendea siku kwa siku. Basi tunapoenda kumtumikia Mungu Alhamisi hii ya leo, ninapenda nikutakia baraka za Mungu msikilizaji wangu ambaye Mungu amekupa neema ya uzima. Kama utakumbuka siku ya jana Jumatano, nilikuwa nikisema kwa habari ya damu ya Yesu Kristo, jinsi ambavyo imetupa uhai na kutusaidia sisi ambao dhambi ilituweka mbali na Mungu. Sasa nataka nikakuletee maneno mawili matatu kwa ule ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani yangu kwa habari ya kile ambacho damu ya Yesu imeleta kwetu kama wanadamu. Sasa ninaomba tu niazime muda wako mfupi nikaseme nawe. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13, maandiko yanasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Ngoja nirudie. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Kwa damu yako Yesu imetupa access ya kusogea madhabahuni pako. Imetupa neema ya kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Nami ninaliitia jina lako Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai, ninasogea madhabahuni pako Mungu. Ninaomba neema yako Bwana Alhamisi hii njema, unapoenda kuzungumza nasi ujumbe huu wa kinabii ambao unauachilia kwenye kinywa changu. Bwana, ninaomba ukaseme nasi. Tunaomba Mungu ukaseme nasi. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukatuhudumie kwa kadiri ya rehema zako na fadhili zako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, ukisoma kitabu cha Luka, kitabu cha Kutoka sura ya 12, wana wa Israeli waliamuliwa na Mungu kuweka damu ya mwana kondoo asiyekuwa na ila kwenye miimo ya milango yao ili kuwalinda na yule mharibu ambaye angewaua wazaliwa wa kwanza wote wa wanadamu na wanyama. Na wana wa Israeli wakatii amri hiyo, wakafanya hivyo, wakapaka miimo ya milango yao damu ya mwana kondoo ambaye kwa kweli ilikuwa ni alama, ilikuwa ni ishara, ilikuwa ni picha ya mwana kondoo Yesu Kristo ambaye angekuja baadaye. Mungu alisema kwamba wana wa Israeli watakapokuwa wamepaka ile damu ya mwana kondoo yule kwenye miimo ya milimo yao, ya miimo ya milango yao, aliwaambia kwamba nitakapopita nikiiona ile damu nitapita juu yenu, sitawaharibu, nitawalinda.
Alisema maneno hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba damu ya Yesu ipo pia kama silaha ya kutulinda sisi. Sasa ngoja niseme mawili matatu kwamba damu ya Yesu imeleta vitu vikubwa sana kwenye maisha yetu. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya Mungu, lakini damu ya Yesu pia ni kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kupitia damu ya Yesu imetuletea ushirika ambao tulikuwa tumeupoteza kwa Mungu. Warumi sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, maandiko matakatifu yanasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Ona maandiko haya yanavyosema kwamba Mungu alivyotuona tulivyokuwa tumepotea, yeye mwenyewe akaamua kurejesha ule ushirika kupitia damu yake Yesu Kristo, ambayo kwayo sisi tunaokolewa na ghadhabu ambayo ingeweza kutupiga. Lakini Mungu anatuokoa na kurejesha ushirika huo ambao ulikuwa umepotea kati yetu na Mungu. Lakini si tu kurudisha ushirika, kupitia damu ya Yesu tunakombolewa, tunanunuliwa kwa upya kabisa kutoka kwenye utumwa. Tulikuwa kwenye utumwa, tulikuwa kwenye kila aina ya utumwa katika maisha yetu, lakini kupitia damu ya Yesu tumeokolewa kwa upya, kama maandiko yasemavyo katika Efeso sura ya 1 mstari wa 7 kwamba katika yeye huyo Kristo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo damu ya Yesu imeweza kufanya mambo makubwa sana. Si tu kwamba imerejesha ushirika, lakini pia imetukomboa. Imetukomboa, na kama haitoshi, damu imemtosheleza Mungu, na sasa itutosheleze sisi kwa kujitakasa dhamiri zetu na makosa yetu. Maandiko yanasema kwamba damu ya Yesu inatusafisha na makosa yote, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ibrania sura ile ya 9 mstari wa 14. Maandiko yanasema kwamba basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Ndiyo maana tunasisitiza mara nyingi tunapokutanika, tunapotaka kumwabudu Mungu, ni vizuri tukaruhusu damu ya mwana kondoo Yesu Kristo itutakase kutoka kwenye uovu wetu, makosa yetu na dhambi zetu, itutakase miili yetu, roho zetu na nafsi zetu, ili tuweze kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwa damu ya Yesu inapotutakasa ndipo tunapoweza kuwa na ujasiri wa kumwabudu Mungu. Damu ya Yesu inatutakasa. Ndio maana maandiko yanasema kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Kwa hiyo damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kututakasa. Itumie damu ya Yesu ndugu kukutakasa. Itumie damu ya Yesu ikutakase kwenye uovu, kwenye makosa, kwenye dhambi. Sisi ni wanadamu, tunaweza kuanguka kwenye dhambi kwa wakati wote na kwa namna yote ile. Itumie damu ya Yesu kukutakasa, maana maandiko yanasema kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Kwa hiyo Bwana Yesu yuko tayari kututakasa kwa damu yake yeye mwenyewe, na kwa sababu hiyo damu ya Yesu imetuleta karibu na Mungu kabisa. Damu ya Yesu imetuleta karibu na Mungu. Ukisoma Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21, maandiko matakatifu anasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Damu ya Yesu imetuleta karibu sana na Mungu, na ndipo ninapokubaliana na yale maneno ambayo mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 20 anaandika, anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitao katika pazia, yani mwili wake, na tukaribia wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Kwa damu ya Yesu tumeweza kupata neema, tumepata kibali cha kuingia mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Wakati Musa alipoambiwa kutengeneza maskani hapa duniani, kutengeneza maskani ambayo Mungu alitaka kujidhihirisha kupitia wana wa Israeli, alimchukua akaenda kumwonyesha mfano wa maskani kule mbinguni jinsi ilivyo, akamwonyesha jinsi ambavyo kulivyokaa kiti cha enzi kiweje, na alipomwagiza akaenda akamwambia ukafanye kama vile ambavyo nilivyokuonyesha mbinguni jinsi ilivyo. Na kweli Musa akaenda akatengeneza ile maskani. Katika ile maskani kulikuwa na maeneo matatu muhimu. Kulikuwa na maeneo ambalo watu walikuwa wanaenda kufanya ibada, watu wote, lakini kulikuwa na eneo ambalo walikuwa hawaingii watu wengine isipokuwa makuhani, na eneo lingine ambalo alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake mara moja kwa mwaka, ambapo palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Mahali pale alikuwa anaweza kuingia mtu mmoja tu, kuhani mkuu mara moja, anaenda kutubu dhambi zake na anaenda kutubu dhambi za watu wake. Tofauti sana na leo. Tangu Yesu alivyokufa pale msalabani, kila mmoja anayo nafasi ya kwenda mbele ya kiti cha enzi kwa kupitia damu ya Yesu, kwenda kuomba, kwenda kutoa dhabihu, kwenda kuomba. Anayo access, kila mtu ana uwezo wa kuingia kwenye kiti cha enzi kuomba rehema. Yeye kama yeye, kwa njia ya damu ya Yesu, anao uwezo wa kwenda kuomba rehema mbele za Mungu. Zamani makuhani wakuu peke yao ndio walikuwa na uwezo wa kwenda kuomba rehema kwa ajili ya watu wengine, lakini leo tunayo access ya kuweza kuomba rehema kila mmoja wetu kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Tunaweza kuingia mbele ya kiti cha enzi na kuomba rehema. Kila mmoja wetu. Wewe unayenisikiliza, unayo access ya kwenda mbele ya kiti cha enzi kuomba rehema kwa ajili ya nyumba yako, familia yako, ndoa yako, eneo lako la kazi, eneo lako la biashara, kijiji chako, mtaa wako, wilaya yako, kata yako, tarafa yako, mkoa wako, nchi yako. Unayo nafasi hiyo ya kusimama kuomba rehema. Unayo nafasi. Wewe kama wewe unayo nafasi. Damu ya Yesu imekupa nafasi hiyo, imekupa nafasi ya kuweza kupaingia patakatifu pa patakatifu. Na hii imetufanya sisi kukamilika mbele za Mungu. Kama mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 14 anavyoandika, anasema, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa hiyo sisi tunaoliamini jina la Yesu na kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, tumekamilishwa kupitia damu ya Yesu. Ni kwa kupitia damu ya Yesu ndiyo sisi ambayo inatukamilisha. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ni vizuri tukaelewa damu ya Yesu kwa jinsi ambavyo imetukamilisha, imetupa sisi kuwa na usafi wa moyo. Maandiko yanasema kwamba bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake mwana wake yatusafisha dhambi zote. Nisikie msikilizaji wangu, huna sababu ya kuendelea kung'ang'ana na dhambi zako. Iko damu ya Yesu ambayo kupitia kwayo, kwa jinsi ambavyo tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu, yeye inatusafisha dhambi zetu. Inatusafisha kwa jinsi ambavyo tunajitoa kumtumikia Mungu kwa uaminifu kabisa, sio kwa ujanja ujanja, kwa kujinajisi. Tukijitoa kwa uaminifu kabisa, Mungu wetu aliye hai anatutakasa, anatusafisha dhambi zetu, anatusafisha dhambi zetu zote. Huna sababu yoyote ya kung'ang'ania dhambi zako. Damu ya Yesu iko tayari kukusafisha dhambi zako, lakini pia damu ya Yesu iko tayari kukupa uzima wa milele. Maandiko yanasema katika Yohana sura 6 mstari wa 53 mpaka 54, Bwana Yesu anasema, maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa damu ya Yesu tunapata uzima wa milele. Ndiyo maana ni muhimu sana kushiriki meza ya Bwana. Ni muhimu mno kukomunika, kula mwili wa Yesu na damu yake, kwa sababu ndipo uzima unapodhihirishwa ndani yetu.
Biblia inasema tufanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu uzima unadhihirishwa ndani yetu. Tunapoula mwili wa Yesu na damu yake Yesu, tunadhihirishwa uzima wa milele. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema msikilizaji wangu siku ya leo, damu ya Yesu inatufanya sisi kupata nafasi ya kumkaribia Mungu. Waefeso sura 2 mstari wa 13, andiko hili nilianza nalo. Maandiko yanasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu. Kama nilivyosema msikilizaji wangu kwamba damu ya Yesu inatupa ujasiri wa kupaingia kwenye uwepo wa Mungu, inatupa ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo kwa damu ya Yesu imetufanya sisi kuwa karibu na Mungu, imetufanya sisi kuwa karibu na Mungu, imetufanya sisi kumkaribia Mungu. Sisi ambao zamani tulikuwa hatustahili, tulikuwa watukanaji, tulikuwa wazinzi, tulikuwa washerati, tulikuwa walevi, tulikuwa wasengenyaji, tulikuwa wachawi, lakini leo damu ya Yesu Kristo imetusafisha dhambi zetu, imetufanya kuwa karibu na Mungu, na sasa tunatamani kumtumikia Mungu kila wakati. Msikilizaji wangu, unatamani kumtumikia Mungu kwa uaminifu? Unatamani damu ya Yesu ikusafishe roho, nafsi na mwili wako, ikusafishe? Unatamani damu ya Yesu ikupatanishe na Mungu aliye hai? Unatamani damu ya Yesu leo hii ikulete karibu na Mungu? Yamkini ulikuwa mbali na Mungu, yamkini ulikuwa umepotea, yamkini ulikuwa umejitenga na Mungu kwa sababu ya uovu, ulianguka kwenye dhambi, ulianguka kwenye namna yoyote ile, yamkini ulikuwa mbali na Mungu, lakini leo unasikia kumkaribia Mungu kwa damu ya Yesu. Mlango uko wazi. Kama unatamani leo damu ya Yesu ikulete karibu na Mungu Baba tena, ulikuwa umepoteza ushirika naye, ulikuwa umepoteza ukarimu na Mungu, lakini leo unasikia ya kwamba unatamani kumkaribia Mungu tena kwa namna ya kipekee asubuhi ya leo. Sitaki Alhamisi ya leo uipoteze hivi hivi. Ninataka ukapate kuambatana pamoja nami kumkaribia Mungu aliye hai. Kama uko tayari, ninataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye Mungu unayejua mioyo yetu. Baba, wewe ndiye Mungu ambaye unaujua moyo wangu. Baba, unaujua moyo wa msikilizaji wangu huyu. Baba, unatujua mioyo yetu vizuri sana, maana wewe ni Mungu unayechunguza mioyo yetu. Baba, ninamleta msikilizaji wangu huyu ambaye moyo wake umezungumza na wewe Mungu, umezungumza naye, na asubuhi hii yuko tayari Mungu kugeuka, yuko tayari Mungu kukukaribia wewe. Alikuwa yuko mbali nawe Bwana, alikuwa amepotea, alikuwa amekengeuka, alianguka kwenye dhambi, lakini leo yuko tayari Mungu kukurudia. Itatufaidia nini tupate mambo yote ulimwengu, lakini nafsi zetu zikaenda kuangamia katika ziwa la moto? Hakika haitatufaidia kitu. Lakini ndugu yangu huyu asubuhi ya leo amesikia ujumbe wako wa kinabii, nawe Mungu uko tayari kumsamehe, uko tayari kumrehemu, uko tayari kumtakasa, maana neno lako linasema tukijidanganya kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli yako haimo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, utatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Baba, ninamwombea ndugu yangu huyu, ninaomba Mungu wangu, hatua aliyoichukua ya kutubu mbele zako Baba, ninaomba umpokee. Msikilizaji wangu, hebu ambatana pamoja nami kusema maombi haya. Sema: Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii, ninaomba unirehemu. Sasa nafahamu kile damu ya Yesu iliyomwagika humaanisha nini kwa ajili yangu. Baba, ninakuomba unisamehe, nitakase kwa damu yako takatifu, kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu na kwenye mwili wangu. Ninakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka. Ninaomba Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, ukanisaidie nikatembee katika mapenzi yako tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen.
Tulia nikuombee msikilizaji wangu. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye ameomba toba pamoja nami. Ninaomba Baba mtakatifu umsamehe. Mpe neema sasa ya kusimama tena kwa upya. Huyu ambaye alikuwa ameanguka kwenye dhambi lakini leo amekurudia wewe. Mpe neema ya kusimama kwa upya Bwana. Mpe neema ya kusonga mbele. Mpe neema ya kusimama katika wokovu. Mpe neema ya kuomba. Mpe neema ya kuhubiri. Mpe neema ya kusonga mbele Bwana, kukaa magotini pako, kujifunza kutoka kwako. Mpe neema Jehova. Mpe neema e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msaidie Mungu akasimama imara kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen. Hongera mpendwa msikilizaji wangu ambaye umeomba maombi haya pamoja nami. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo utatamani kushare nami, namba zangu ni 0758443873. Yamkini ni mgonjwa, unakabiliwa na jambo lolote, wasiliana nami kupitia namba hiyo, nitaenda kuomba kwa ajili yako na Mungu ataenda kukufungua. 0758443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki.